Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na mimi ni mpenzi wa muziki na katika mazingira haya nilichofanya nimeelezea hisia zangu kama Mtanzania, kama mpenda muziki, ni mpenzi wa muziki. Mimi na hobi zangu. Moja, ukiondoa shughuli yangu za kazi, ni mpenzi sana wa muziki pamoja na mpira, hasa football, michezo tuseme kwa ujumla. Sasa hii nyimbo hii ya Seduce Me kimsingi imenigusa, ni mojawapo ya Watanzania walioguswa. Naamini sio Watanzania tu, kwa sababu pia ukifuatilia kwenye mitandao watu wengi wameguswa. Kwa ndio maana nasema, lakini haimaanishi kwamba nina side upande gani. Mimi nimeelezea hisia za kuonyesha kwamba hii nyimbo iko kiwango, na ndio maana nikasema hii nyimbo sio tu kwamba Alikiba ametendea haki tasnia ya muziki Tanzania, lakini yeye kama mwanamuziki anatoka Tanzania ameinyanyua, amepaisha profile yetu ya muziki wa Tanzania kwa nyimbo ile, kwa sababu nyimbo ile inaweza kuchezwa San Francisco, inaweza kuchezwa Manhattan, inaweza kuchezwa Tokyo, inaweza kuchezwa Beijing kwa jinsi ilivyo. Acha tu mirindimo, lakini hata ule mchanganyiko wa lugha, lakini angalia lyrics zake zilivyo, rhythm zake, ule mpangilio wa muziki wenyewe hasa na sauti zenyewe zinaufanya ule muziki uwe ni sio level ya kawaida, sio muziki ambao unaweza kusema ni muziki wa Kitanzania zaidi, ni muziki ambao uko juu ya hapo, umekwenda kimataifa zaidi. Ndio maana nikasema ni muhimu pia mtunzi muziki Mtanzania mwenzetu, kijana wetu apate feelings za Watanzania pia. Ni jambo jema wanaofanya Watanzania kumuunga mkono kama ambavyo tunaunga wengine tu, lakini katika hili tunamuunga mkono yeye kwamba amefanya kazi kubwa, sio kwa manufaa yake binafsi tu, lakini pia kwa kunyanyua profile ya muziki wetu wa Tanzania. Ndicho ambacho nilikuwa nasisitiza.